Nimeona interview moja hivi, nimeona na watu, I mean, interview ya Mjini FM, nimeona na watu wakija na maoni tofauti tofauti. Nimeona ile interview, mimi binafsi mimi naona watangazaji walikuwa wako sawa. Sikatai kwamba msanii pia alikuwa na majibu mazuri, lakini mimi natazama haswa kwenye namna ya ni jinsi gani wasanii tunaweza kuwa kioo cha jamii na kuelimisha jamii, kuwa jamii ambayo inatuona kama wasanii ni sehemu ya kubadilisha taswira ya watu, kubadilisha namna ambavyo jamii inafikiria na kutoa elimu, kwa sababu kama tunavyofahamu sanaa mbali na kuentertain itumike pia kuelimisha. So swali la watangazaji ama mtangazaji lilikuwa lina tija kwa sababu mimi pia nimewahi kuona huyu msanii akisema kwamba yeye bado ni mwanafunzi, na nimeshawahi kuwa najiuliza kama ni mwanafunzi anawezaje kumanage time yake, na tunaona ana move kwenye mashow tofauti tofauti na nini, umeona. So tukumbuke kwamba huyu kijana kuna watu ambao wanamtazama pale mtaani, ukiacha tu huku kwenye entertainment kwa ujumla, anawahamasisha nini? Anawafundisha nini? Hii ndio ilikuwa sehemu pekee ya yeye kuonyesha kwamba mbali na yeye kuwa msanii, bado still elimu inafanya kazi na ina nafasi kwenye maisha ya kijana wa umri wake. Kwa hiyo tukinyanyuka tu kuanza kumtetea, tumjengi, tunambomoa yeye na tunawajenga vijana kuamini kwamba kumbe wanaweza tu kuacha shule na kuingia kwenye sanaa na wakafanikiwa. Na ndio maana kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu ambao wanaiaminisha jamii kuamini kwamba unaweza kutoka, elimu si kitu. Yaani tumetengeneza jamii ya hivyo. Sasa tutoke huko, tusitazame katika namna ya kuona kwamba labda oh, anabaniwa, anafanyaje, roho mbaya. It's not about roho mbaya. Hata hili swali hao watangazaji wamekuja nalo kwa sababu wao hawakuota kujua kwamba huyu kijana ni mwanafunzi. Walishaona nafikiri, kwa sababu mtangazaji anafanya research kwanza ndio atakuuliza maswali yake. Sio, umenielewa? Na kama wewe huko tayari kuyajibu maswali, nafikiri kuna namna ambavyo, kwa mfano mimi nikienda kwenye interview nataka nijue naulizwa maswali gani kabla sijafika, alafu nitamwambia mtangazaji kwamba hili na hili na hili nisiulizwe. Sio, umenielewa? Sasa I don't know, labda msanii haiko kwenye management, lakini pia amekosa mwongozo, na kwa sababu pia sasa hivi wasanii hawaandaliwi na wao wenyewe hawajiandai, wanatokea kwenye game kwa bahati mbaya tu, sio watu ambao wameandaliwa, wamejiandaa. Kwa hiyo hata uwezo wao na majibu yao kwenye interview yanakuwa yanatengeneza namna ambavyo unahoji usanii wao, sio? Umeelewa? Kwa hiyo tusi entertain watu ambao, tusi entertain vitu ambavyo vinaweza.